Umemuona eh? Anawasalimia kidogo kwa sababu wanahitajika kuwa kwenye mazoezi, basi awape anaitwa Awape salamu kidogo, alafu na Eli naye Eli atakuwa amejifunza maneno mawili matatu ya Kiswahili, kwa hiyo atawasalimu kidogo.
Mkemia mkuu.
Simba, Simba, Ubaya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela baba. Hey, last born. Messi, Messi.
Simba, Simba, Ubaya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela. Huyo ndio Elie Mpanzu Volcano au wanakuambia propeller mashine. Hiyo hapa hiyo. Hatari, ana ufalme wake huyo.
Mara baada ya kusema hayo, basi mimi natakia kila laheri katika uzinduzi wetu na shughuli yetu imezinduliwa rasmi. Asanteni sana. Semaji.
Baba tumefurahi, hawajafuzu hao, tumefurahi, tumefurahi. Haya yebo yebo mdomo, mdomo umewaponza, yebo yebo mdomo. Haya nasema huo mdomo, haya nasema huo mdomo. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Yebo yebo mdomo, mdomo umewaponza, yebo yebo mdomo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wanakuambia dabi ya wachezi, watacheza tu kwa viboko. Watacheza tu. Kwako Ahmed Ally, semaji la kafu, mwili Tanzania, akili Ulaya, funguka mwanaume.
Ndugu wanasimba, ndugu waandishi wa habari, tumefikia tamati ya tukio letu hili la siku ya leo, lakini nichukue nafasi hii kuwatangazia waandishi wa habari, kesho tutakuwa na mkutano maalum na waandishi wa habari kuelezea mipango mizima ya timu yetu, maendeleo ya timu yetu na safari ya timu yetu kuelekea Misri, pamoja na maandalizi kwa ujumla kuelekea mechi yetu ya marudiano tarehe 9 hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nipende tu kucement kwenye hili la Simba Wese. Hii ni bidhaa mpya ambayo Simba kwa kushirikiana na Lake Energy tumeingiza sokoni. Bidhaa hii ni maalum kwa wanasimba na hata wale ambao sio wanasimba, wakina Namungo, wakina Mtibwa, wakina Lipuli, na wenyewe wanaweza kunufaika na huduma hii. Bidhaa hii ya Simba Wese ni moja kati ya mipango ya Simba Sports Club ya kuwafikia zaidi wanachama na mashabiki wake, lakini kama haitoshi, ni mpango maalum wa Simba kujitengenezea vyanzo vingi vya uhakika vya mapato. Kila mmoja anamiliki chombo cha usafiri ama anatumia chombo cha usafiri, maana yake ni kwamba analazimika kutumia mafuta. Kwa kufahamu ya kwamba uhitaji wa mafuta ni mkubwa hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club tunastahili kufanya kazi na Simba Sports Club kwa sababu ni kampuni kubwa na sisi ni timu kubwa, na ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo tukasema Lake Energy anatufaa sana kwenye kampeni yetu hii ya Simba Wese. Simba Wese inafanyaje kazi? Kwenye vituo vyote vya Lake Energy kutakuwa kuna namba maalum ambayo inaitwa Simba Wese, ama kuna QR code ya Simba Wese. Unapokuja ama unapokwenda mwana Simba kwenye kituo chochote cha mafuta cha Lake Energy, ukifika ukaweka mafuta yako, muda wa kulipa unamwambia nalipa kwa kutumia Simba Wese. Unatoa simu yako unafanya malipo. Unaweza kufanya malipo kwa kutumia mitandao yote ya simu, unaweza kufanya malipo kwa kutumia benki zote. Lakini Simba Wese inafanya kazi Kwa malipo ya online pekee, kwa maana kulipa kwa njia ya mtandao, aidha mtandao wa simu au kutumia benki kwa maana ya sim banking yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa moja kwa moja umenunua mafuta kwa kupitia Simba Wese. Kila lita ambayo umenunua kupitia Simba Wese kwenye kituo cha Lake Energy, Simba Sports Club tunapata mgao wetu hapo, na hiyo inakuja kutusaidia sisi kusajili wakina Mpanzu wengine, kusajili wakina Chasambi wengine, na sio tu kuwasajili, kuwalipa vizuri ili waendelee kutufanyia kazi yetu vizuri. Kwa hiyo jukumu hili la kuipatia mapato Simba ni jukumu la kila mwana Simba. Kuanzia sasa, kila mwana Simba kituo chake cha mafuta, kituo chake cha kuweka diesel, kituo chake cha kuweka petroli, kuanzia hii leo tarehe 25 ni Lake Energy. Kila unapoona Lake Energy mwana Simba, tambua ya kwamba hiko ni kituo chetu sisi. Nenda kaweke mafuta, lipa ama fanya malipo yako kwa kutumia mtandao wako wa simu. Ukilipa kwa cash, hiyo sio yetu, hiyo ni ya Lake Energy peke yake. Ukilipa kwa mtandao wa simu kwa kutumia namba maalum ama QR code ukaskani pale, na Simba Sports tunaokota fungu letu, tunakwenda kuwalipa wakina Chasambi, wanakwenda kutufanyia ubaya ubwela, mnyama yule nusu fainali. Na hii sio kwenye magari tu, wenye magari, wenye bodaboda, wenye bajaji, wanangu wa vishandu, mnalipa kwa lipa namba ya Simba Wese, mnyama tunaokota, tunakwenda kufanya uwekezaji ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi, kama mtakuwa na maswali yoyote kuhusiana na Simba Wese, pale kwenye ubao wetu Mr. Mdem atakuwepo pale, CEO atakuwepo pale kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Lakini maswala yote kuhusiana na maendeleo ya Simba Sports, kesho saa 5 kamili tutakwenda kuwajulisha nini kinaendelea kwa upande wa timu yetu, ratiba, mipango, safari na tumepanga kufanya nini kwenye robo fainali yetu. Tutakwenda kujulishana kesho insha Allah. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba shughuli yetu rasmi pampu namba 7. Sasa nabidi tuoneshe namna ya kutumia Simba Wese. Kwa hiyo Mr. Mdem, CEO, tutaenda pump namba 7 pale. Mbona mmepoza? Au ndio Kwaresma na Ramadhani? Wana Simba, asanteni sana, karibuni sana hapa hii leo Mabibo, katika kituo cha mafuta cha Lake Energy. Japo Waswahili wengi tumezoea kuita Sheli, lakini jina lake halisi ni kituo cha mafuta ama petrol station. Kwa leo tupo kwenye kituo cha mafuta hapa Mabibo, kwenye kituo cha Lake Energy. Kuna jambo jipya, kuna jambo kubwa, kuna jambo bora, kuna jambo la maana sana Simba Sports Club anakwenda kufanya na kampuni ya Lake Energy. Lakini nipende kutambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru.
Kimamba on the beats.
Lakini vile vile Tuko na wenzetu kutoka Lake Energy, Bwana Ibrahim Makubeli, yeye ni meneja masoko kutoka kampuni hiyo. Lakini vile vile tunaye ndugu Muharram Mdemi, yeye ni retail manager kutoka Lake Energy. Lakini vile vile tunao wageni waalikwa wengi